Amen. Jina la Bwana wetu Yesu Kristo lihimidiwe na Bwana Yesu apewe sifa. Mshirika wa madhabahu ya siri za Biblia, ikiwa ni siku yetu ya tatu leo ya ratiba ya mfungo wa siku 6 hapa madhabahuni, namshukuru Mungu ameendelea kutupa nafasi nyingine ya kipekee kwa ajili ya kushirikishana maneno yake matakatifu ili tuendelee kuimarika zaidi pia, lakini kuongezeka katika imani zetu, tutengeneze na kuimarisha mahusiano yetu pamoja na Mungu. Naitwa Innocent Mashauri na haya ni maarifa ya Kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia. Tupo kwenye hii ratiba ya mwezi wa 6 na kuendelea kabisa kuhakikisha tunakamilisha huu mwaka, na neno ambalo ameliachilia Roho Mtakatifu ni neema ya Mungu kwenye maisha yetu. Neema ya Mungu kwenye maisha yetu, namna ambavyo ina uwezo wa kutusaidia mahali ambapo labda tulishindwa kupata msaada, namna ambavyo inaweza ikakuvusha mahali ambapo ulishindwa kabisa kuvuka ama watu walishindwa kukuvusha, lakini ipo neema ambayo ina uwezo wa kuja juu yako na kuhakikisha kabisa inakupeleka sehemu ambayo you didn't deserve, sehemu ambayo haukustahili kiukweli, kwa experience yako, kwa akili yako, kwa ujuzi wako, kwa maarifa yako, wakati mwingine kwa elimu yako haukustahili, lakini neema ya Mungu inapofunuliwa kwenye maisha yako inakurahisishia mambo mengi sana na inakupeleka sehemu ambayo kiukweli ukijitazama kwa akili za kawaida unaona kabisa sio mimi niliyefanya, sio ndugu aliyefanya, sio marafiki waliyefanya, lakini ni Mungu mwenyewe amefanya. Na hiki kitu ndo kinachoenda kutokea kwenye mwezi huu wa 6, mwezi wa 7, mwezi wa 8, mwezi wa 9 mpaka mwezi wa 12. Yaani kuna watu wataanza kubebwa na neema ya Mungu. Kuna watu wataanza kuchukuliwa na neema ya Mungu. Wanapelekwa maeneo maeneo, wanapelekwa sehemu ambazo walikuwa wanatamani siku zote, wanaenda kukutanishwa na watu ambao walikuwa wanawatamani siku zote, wanapelekwa katika mataifa ambao wamekuwa wanayatamani siku zote, wanapelekwa katika biashara, kufanya biashara ambazo wamekuwa wanazitamani siku zote, lakini wakati mwingine labda zina mitaji mikubwa. Wanapelekwa katika kazi bora ambazo wamekuwa wakiapply ama wakizitamani siku zote, lakini connection ya kupata ile kazi ilikuwa ni changamoto. Iko neema ya Mungu ambayo inakwenda kufunuliwa kwako na ndio inayokwenda kukusaidia. Usijitazame vile ulivyo. Mungu ana njia nyingi sana. Usitazame elimu yako, usitazame muonekano wako na ukaanza kujilaumu. Usitazame background ya maisha yako, ya familia yako, yani familia yako historia yake ikoje, labda wana maisha ya kawaida, labda hawajawahi kufanikiwa katika hatua fulani ambayo wewe unaitamani. Usitazame, usijifungie ukuta ambao utazuia ama utamzuia Mungu na neema yake kuja kukusaidia na kukupeleka sehemu nyingine. Mpe Mungu nafasi. Bwana Yesu apewe sifa. Mpe Mungu nafasi, anakwenda kukusaidia mahali ambapo labda ndugu zako waliishia, mahali ambapo labda wazazi wako ama walezi wako waliishia, wewe unakwenda kuvuka, unaanzia hapo kwenda mbele zaidi, unaanzia hapo kwenda kufanikiwa zaidi, kufika mbali zaidi, na hili linawezekana. Neno la Mungu linatuthibitishia hivyo, natuambia yote yanawezekana kwa kila anayeamini. Yote yanawezekana, ukiamini inawezekana. Yesu amesema mara nyingi sana, mara nyingi sana, sema ukiamini inawezekana. Hata pale wakati anaenda kumfufua Lazaro, tuliona wakati anafanya mazungumzo na kina Mariamu, anamwambia sikuwaambia ya kwamba mkiamini mtauona wokovu wa Bwana. Sikuwaambia. Maana ni kwamba ukiamini inawezekana. Iko neema ya Mungu ambayo inakwenda kufunuliwa kwenye maisha yako. Ukiamini ya kwamba utavuka, utavuka. Ukiamini ya kwamba utapata huo mtaji wa biashara, utapata mtaji wa biashara. Ukiamini ya kwamba unakwenda kuimiliki ile biashara kubwa, ni lazima utaimiliki ile biashara kubwa. Unajua msukumo wa wewe kupata, hii ni kubwa sana, Roho Mtakatifu ameachilia. Msukumo wa wewe kupata kitu ambacho unakihitaji unategemea sana na imani yako, the way unavyoamini. Yaani kiwango unachoamini ndo kinasukuma, au niseme nini? Niseme ni kama kinavuta, kinashawishi kile unachokitaka ukipate. Yaani okay, sijui nikusaidiaje hapa, labda utanielewa kiurahisi. Kuna kitu unakihitaji kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna jambo unalihitaji kwenye maisha yako. Sasa imani yako ndo itapelekea ushawishi wa haraka lile jambo likufikie. Na kitu cha kwanza sio tu kuamini kwamba utakipata, lakini kumwamini yule ambaye ana uwezo wa kukupatia. Tuanzie hapo. Kumwamini Mungu kwamba ana uwezo kunipatia ile kazi nzuri, ana uwezo kunipatia ile biashara nzuri, ana uwezo kunipatia ndoa nzuri, ana uwezo kunipatia afya nzuri, ana uwezo kubadilisha watoto wangu, ana uwezo kunipatia ada, ana uwezo wa kunipatia maisha mazuri. Ukishaamini hivyo, Inawezekana. Maana msukumo wa wewe kupokea unatokana na imani ama kiwango cha imani ulichonacho. Kuna kitu nilitaka nikufundishe. Naona saa Roho Mtakatifu anazidi kunipeleka huku, na uhakika kuna mtu anatakiwa apate huu msaada na siwezi nikapinga hili. Labda kuna mtu anatakiwa apate msaada. Kuna mtu anatakiwa avuke mahali. Na kwa sababu umeshindwa kuvuka mahali, wakati mwingine inategemea na kiwango cha imani ulichonacho. Nisikilize vizuri. Vitu haviji tu automatic hivi, hapana. Katika ulimwengu wa roho hatuendi hivyo. Yaani haviji tu overnight, tumelala tumeamka kuna kitu kimetokea, hapana. Kuna juhudi fulani ni lazima zifanyike kwenye ulimwengu wa roho. Na ndio maana leo hii nitabaki na kusisitiza kuamka na kuomba. Leo hii nitabaki na kusisitiza kushiriki ratiba za mifungo. Leo hii nitabaki na kusisitiza kuhusiana na kuachilia sadaka madhabahuni. Leo hii nitabaki na kusisitiza kuhusiana na kwenda ibadani. Una mahali unaabudu, unasali, nenda. Leo hii nitaendelea kukusisitiza kufuatilia mafundisho hapa madhabahuni. Nitaendelea kukusisitiza mara kwa mara kufuata kanuni za Mungu, na zote hizi ni kanuni za Mungu. Maana katikati ya utendaji wa kanuni za Mungu ndo hapo kwenye baraka na muujiza na mafanikio yako. Sijui kama kuna mtu nazungumza naye ananielewa. Tumekuwa tunakwama padogo sana kwa sababu tunashindwa kuapply imani kwa vitu tunavyovihitaji. Tumeshindwa kuapply kuweka imani katika mambo tunayoyataka. Tumeshindwa kujumlisha imani katika lile jambo ambalo tumekuwa tukiliomba mara kwa mara. Leo hii utaamka usiku kuomba, ikiamka asubuhi hauna tena imani kwamba unaweza ukapata iko kitu. Unaanza kutafuta plan B. Wewe ndio utaenda kwa waganga kienyeji, wewe ndio utaanza kuhangaika hapa na hapa. No, no, no. Neno la Mungu linasema hivi kwenye Isaya, nitainua watu na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Anasema hivi ni Mungu. Anasema hivi ni Mungu kwamba yeye ndo atainua watu. Kuna watu sahihi ambao Mungu mwenyewe atawainua. So acha kutumia akili yako kutafuta watu ambao watakusaidia. Mara nyingi sana watakuwa disappointed kwenye maisha yako. I'm telling you. Unamwamini mwanadamu? Biblia mbona iko wazi kabisa. Nasema amelaaniwa, amelaaniwa amtegemeaye mwanadamu na kumfanya mwanadamu kuwa kinga yake na moyoni mwake amemwacha Bwana. Amelaaniwa. Bwana Yesu asifiwe. Manake ni kwamba kabla ya kuanza kuwaza namna ya kupata wanadamu, namna ya kupata watu ambao watakusaidia kwenye jambo lako, hakikisha unaanza na Mungu ili Mungu alete watu sahihi, kwa sababu mwenyewe alisema nitainua watu na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Kuna mtu ananielewa ninachokizungumza? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye huu mwezi wa 6 na miezi yote inayoendelea, nazungumzia grace of God, nazungumzia neema ya Mungu ambayo ikifunuliwa kwenye maisha yako itakuletea watu sahihi ambao watakusaidia kwenye biashara yako, watakusaidia kuongeza kibali chako, watakusaidia wewe kukubeba, watakataa kukuteta na kukuzungumzia vibaya hata mbele ya adui zako. Kuna watu watainuliwa sahihi. Ninapozungumzia neema ya Mungu kuja kwenye maisha yako, inakupeleka katika level nyingine ya maisha yako, inakupeleka na nikusaidie kitu kimoja. Kama neema imekupeleka, maanake ni kwamba hakuna kitu kingine kitakachokurudisha ulipopelekwa na neema. Oh my God. Yesu ni mwema. Yesu ni mwema sana. Nisaidie nikwambie hichi kitu. Nisikilize vizuri. Nisikilize vizuri. Saidia kusikiliza vizuri hii. Kama, listen to me. Kama neema ya Mungu imekutoa mahali na kukupeleka mahali, imekutoa hatua moja kukupeleka hatua nyingine, imekutoa kwenye point A ikakupeleka kwenye point B, imekutoa katika step ya kwanza ikakupigisha hatua step ya pili, maanake ni kwamba hakuna kingine, nisikilize nikwambie, hakuna kingine chini ya jua kinachoweza kukutoa kwenye ile point ambayo neema ilikupeleka na kikakurudisha huku nyuma. Hakuna. Hakuna. Hakuna, yani hakuna, I'm telling you. Na ndio maana siku zote na kukumbusha mpende Mungu. Mungu anapokuvusha na kukupa nafasi nyingine, hakuna atakayeweza kuja kukurudisha tena nyuma. Mwanadamu gani ataweza? Neno la Mungu linasema kama Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Imagine, Mungu yuko upande wetu, nani aliye juu yetu? Sasa vitu ambavyo unaendelea kuvitegemea kuvipata kwa wanadamu, kuna kauli moja ya kibinadamu naipenda sana kuitumia. Inasema yule atakaye kupandisha ndo atakaye kushusha. Leo hii anayekupigia makofi na kukupeleka sehemu ndo kesho ana uwezo wa kukurudisha nyuma, kwa sababu yeye ndo anajua alikupitishaje mpaka kukufikisha hapo. Unapoendelea kwenda kwa waganga wa kienyeji, wanajua wanakusogeza mahali fulani, lakini kwa sababu njia wanaijua wao, manake ni rahisi kabisa kesho kukurudisha pale pale kwenye shida, ili uende tena kwao, ukaachilie fedha, ukaendelee kutoa kafara, ukaendelee kutengeneza mahusiano pamoja na wao, ukaendelee kuwa karibu na wao, waendelee kukutumia na kukuvuna na kukuvuna, kwa sababu njia wanaijua wao, na ni wanadamu. Na ni wanadamu. Leo hii umefanya michakato, mwanadamu akakusaidia kufika mahali fulani, umemtegemea sana akakusaidia kufika mahali fulani, ndo kesho ana uwezo wa kukurudisha nyuma, akazungumza kitu mahali, ukajikuta unarudishwa kwenye pointi ambayo jana ulikuwepo.
Lakini imagine neema ya Mungu inakutoa hapo ulipo, katikati ya umasikini uliokithiri, katikati ya umasikini, katikati ya watu ambao walikutenga. Yani upo katikati ya mazingira ambayo hakuna mtu anaona thamani yako, hakuna mtu yani hata watu hata hawajui kama una exist, yani hawajui kama unapatikana hapo, sijui kama unaelewa. Ni kama hapo hakuna mtu, kumbe upo, lakini watu ni kama hawaoni kabisa kwamba upo. Hawaoni thamani yako, hawakuchukulii vizuri, hawakuzingatii. Ni watu ambao wanakuchukulia kawaida, ni watu ambao hawajali kuhusiana na wewe kwa kila kitu. Lakini imagine neema ya Mungu inakuja kwenye maisha yako na inakutoa kwenye hiyo point ya kudharauliwa, inakupeleka kwenye point nyingine. Na hiki ndo ninachokizungumza kwa mwezi huu wa sita. Kuna watu kabisa, I'm telling you, Mungu amewakusudia kwenye maisha yako. It might be you. Huenda ni wewe. Nisikilize vizuri. Huenda ni wewe kabisa kabisa. Mungu amekukusudia kwenye maisha yako ya kwamba anakutoa hapo ulipo. Umelia sana, umekuwa mnyonge sana. Kuna vitu ulitamani viende lakini havijaenda. Kuna mambo ulitamani yabadilike lakini hayajabadilika. Kuna mazingira ulitamani utoke lakini haujatoka. Kuna uzao ulitamani upate lakini haujaupata. Kuna kazi umekuwa ukitamani uipate lakini haujaipata. Natamani biashara yako endelee vizuri lakini haijawahi kuendelea vizuri kabisa vile unavyotaka, haijawahi kuendelea vizuri. Nazungumza na watu ambao wanatamani kabisa wapate afya, wasimame tena kwenye maisha yao kutokana na magonjwa, lakini kwa muda mrefu bado haujawahi kusimama tena. Magonjwa yamekuwa ni moja kati ya simulizi ya maisha yako. Magonjwa na shida zimekuwa kati ya simulizi. Yaani unavyosimulia maisha yako lazima utagusia na ugonjwa, kwa sababu imekuwa part of you, imekuwa ni sehemu ya maisha yako, imekuwa ni sehemu ya wewe. Umasikini imekuwa ni sehemu ya wewe. Wakati mwingine unasema, mtumishi, unazungumza nini? Sielewi. Sielewi. Nimestaki mahali. I'm telling you. Nimetumwa nikwambie hili jambo kwa majira haya. Neno la Mungu nalipenda. Mungu akusaidie sana. Neno la Mungu nalipenda. Anasema Mungu mwenyewe anasema hivi, kwa kitambo kidogo nalikuacha, kwa kitambo kidogo nalikuacha, lakini ninarudi kwako sasa. Ninarudi kwako sasa. Kuna mtu anarudiwa na Mungu sasa. Kuna mtu anarudiwa na Mungu. Kuna mtu anarudiwa na Mungu. Sante Bwana Yesu kwa sababu ni mwema. Sante kwa sababu unawakumbuka watu wako. Unawakumbuka sasa. Neema yako inakwenda kuwavusha na kuwatoa mahali ambapo wameshikiliwa. Neema yako inakwenda kwenye magereza ya kiroho na kuwaweka huru. Neema yako inapita kwenye hali mbaya za umasikini walizonazo, uchumi kuzorota, na unakwenda kuwapa neema yako, neema yako, neema yako. Unakwenda kuwapa neema yako, maana elimu zao hazijafanya kitu. Baba, ninakushukuru, maana ujuzi walionao haujafanya kitu. Wakati mwingine vipawa, vipaji walivyonavyo havijafanya kitu. Connection za watu, watu wana connection, watu wana watu wengine ni wakubwa kabisa, lakini connection zao hazijawasaidia kitu, hazijawasaidia kitu. Wakati mwingine hakuna kitu walichokuwa wanakiamini kimewasaidia, lakini neema yako inakwenda kuwavusha katika jina la Yesu. Sante kwa ajili ya huu mwezi. Sante kwa ajili ya miezi yote ya kukamilisha huu mwaka. Kuna watu unawatengeneza na kuwapa heshima, na hiki ndo ninachokiona kwenye maisha yao. Kuna watu umewaandaa kuwabariki, na neema yako inapoingia kwenye maisha yao unawapeleka moja kwa moja kwenye maisha yao bora, unawapeleka na kuwaketisha pamoja na wakuu, na hakuna atakayewarudisha kwenye ugumu wa maisha, hakuna atakayewarudisha tena kwenye shida, hakuna atakayewarudisha tena kwenye magonjwa. Unapoponya unaponya kabisa, neno lako linasema. Unapobariki unabariki mazima, neno lako linasema. Unapoinua unainua mazima, neno lako linasema. Unapowezesha unawezesha mazima, neno lako linasema. Maanake ni kwamba hakuna kitu kitakachomrudisha tena nyuma utakapompa neema ya kuketi pamoja na wakuu. Ninaomba haya katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Sante kwa sababu ya wema wako. Sante kwa sababu umewakumbuka watu wako. Acha neno hili na likafanyike mbegu kwenye mioyo yao. Kwa kila anayesikia saa hii, acha neno hili likabadilishe historia ya maisha yake. Wakati mwingine anaweza asinielewe kwa ugumu wa maisha na mahali alipokumbatiwa na umasikini na mateso ya ndoa na shida mbalimbali za maisha, lakini neema yako tu ndo ikamtoe, wala sio uzuri wa maneno yangu ninayoyatamka, wala si vile naweza nikamshawishi, lakini neema yako, neema yako, neema yako ikawavushe watu hawa ninawaombea, ikawavushe watu hawa. I pray for them, ikawavushe katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, Katika jina la Yesu. Nadhani wakati wa wao kukaa kwenye hiyo shida, wakati huo umeisha, wanatakiwa watoke. Anza kumtoa mmoja mmoja, anza kumtoa na kumpeleka mahali ambapo umemkusudia. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu. Amen. Mungu akubariki sana mpendwa. Ubarikiwe sana kwa kuendelea kushiriki ratiba mbalimbali za mifungo hapa madhabahuni. Tumekamilisha leo tena, kesho tunaendelea na ratiba yetu ya mfungo. Hakikisha tunaendelea kushiriki pamoja madhabahuni. Naitwa Innocent Mashauri na haya ni maarifa ya kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia. Zidi kutunzwa na Bwana Yesu. Shalom.
Je, ni nani angeweza kututoa chini mavumbini? Maana kila mtu alitukata, ila Mungu akatukumbatia.